Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu ولا معين له ولا مثيل له ولا ند له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وإمامنا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla jalaluhu. Baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhan, walillahi alhamd, ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Malengo ya saumu hiyo yalikwisha kutajwa na mwenyewe Allamul Ghuyub kwamba alituletea mfungo huo la'allakum tattaqun, ili mupate ucha Mungu, takwa iwepo katika nyoyo zetu. Ilikuwa ni muhimu sana baada ya kumaliza mwezi wa Ramadhani, kila Muislamu aliyefunga ajiulize suala hili: je, ucha Mungu ameupata? Ilikuwa ni lazim kwa kila aliyefunga, ikiwa ghayatu saumi au siyamu taqwa Allah, kama akhbara an dhalika albariku katika ayati za siyam, kutiba alaykumu siyamu, mwisho la'allakum tattaqun, na aya ya mwisho kadhalika yubayinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Sasa suala la msingi sana, tukiwa bado tuko katika mwezi wa Shawwal, bado ni wapya kabisa kutoka katika chuo hicho cha saumu, la kujiuliza, je, lengo limefika? Ni wangapi katika sisi amepata hicho cheti cha ucha Mungu? Lakini unaweza ukauliza, kwani ni upi ucha Mungu? Ucha Mungu ni tatbiki ya kila amri za Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake. Ukijiona unaswali, unatekeleza amri zote zile zilizosema Qur'ani if'al, hii ni ishara ya kwamba wewe ni miongoni mwa wacha Mungu. Lakini pia sio if'al tu, na zile zinazosema la taf'al. Na Qur'ani ni vitu viwili, if'al la taf'al, fanya hivi usifanye hivi, fanya hivi usifanye hivi. Jipime katika fanya, unafanya ngapi?
Jipime katika la tafal, ukoje? Hapo unapata ataba min atabati taqwa Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu. Ndugu zangu, katika aya zilizokuwa zikisomwa sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na kushereheshwa, moja ni aya hii, walitukmilu lidda walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun, mukamilishe hesabu, yani hesabu ya siku za Ramadhani tumekamilisha, walillahi alhamd. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum, na mumtukuze Mwenyezi Mungu na kumkabir kwa yale ambayo amekuongozeni. Kabbarna Allaha walillahi alhamdu. Ndio maana siku ya Idi kila pale ulikuwa unasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wala nazalu nukabbiru Allah, na bado tunaendelea hivyo katika salawati almafrudha, kila baada ya sala, katika dhikri na nyuradi mbalimbali. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kipengele hiki ili mupate kumshukuru Mwenyezi Mungu, laalla nyinyi mtamshukuru Allah. Ndugu zangu, wengi miongoni mwetu sisi tunaghafilika sana na ibada hii ya kumshukuru Allah, na mwenyewe Mwenyezi Mungu ameitarifu kwa hilo, akasema wa qalilun min ibadi yashakur, ibada hii ni wachache mno katika waja wangu wenye kuifanya ibada hii ya kushukuru hii. Na si kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, hata kushukuriana sisi kwa sisi binadamu pia ni wachache mno. Hukumshukuru aliyekuumba, utamshukuru mwanadamu mwenzako ambaye pengine unamuona na kumtizama kwa jicho la dharau kwamba si chochote mbele yako, si lolote. Ilipokuwa ibada hii ya kushukuru ni muhimu sana na ni kubwa sana na anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala, ameiingiza baada ya sisi kumaliza mfungo wa Ramadhani na kukamilisha idda na kumkabiri Mwenyezi Mungu, so wala'allakum tashkurun, henda nyinyi mkawa miongoni mwa shakirin, huenda mkaingia katika watu wenye kumshukuru Allah juu ya neema ambazo amewapa. Lilile kwamba sisi bado tupo mpaka sasa hivi ni katika neema za Allah juu yetu. Fahal shakarna, ile kwamba tumefunga mwezi wa Ramadhani bila ya tatizo lolote. Tilka min ni'ami llahi alkarima, tilka min ni'ami llahi alkarim wa alaihi aljasima alaina, hizo ni katika neema zake Allah. Ile kwamba mpaka sasa umehudhuria msikitini muafa, huumwi hata na kidole, ni katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ile kwamba unapumua shahiqan wa zafiran, oksijeni ya Allah unaitumia jalla jalalu, hiyo ni katika neema zake Allah. Kwamba unaniona hapo sasa hivi katika neema za Allah, unanisikia katika neema za Allah, unanifahamu, unanielewa na pengine unanikosoa pia, ni katika neema za Allah. Je, umemshukuru Mwenyezi Mungu katika moja miongoni mwa hizi neema ambazo nimezitaja, nazo ni chache, nyingi hatuzijui. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Katika Suratu Nahl Allah anasema mnapozihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamwezi kufikia idadi yake, hamuzijui. Zipo tunazoziona na zipo tusizoziona, zipo tunazozijua na zipo tusizozijua. Ni neema zake Allah. Angalau tu umezishukuru ngapi katika unazoziona? Angalau umezishukuru ngapi katika unazozijua? Angalau umezishukuru ngapi katika zile ambazo wewe unatambua kwamba huzioni lakini zipo, pengine hata moja. Ndio maana Jalla Jalaluhu katuingiza sisi tuitafakari sana na kuikimbilia Ibada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, lakini pia miongoni mwa mambo ambayo tunapaswa kujua ni kwamba Mwenyezi Mungu ametangaza. Twende katika Suratu Ibrahim aya nambari 7, tujifunze matangazo yaliyotolewa pale na Allah jalla jalaluhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Sura hii ambayo ina jina la mtume miongoni mwa ulul azmi Nabii Ibrahim, ukiitembelea leo utakuta tangazo hilo ambalo Allah anatangaza katika aya nambari 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Hakika ametangaza Mola wenu, ametangaza. Hakusema hapa ametangaza Allah. Wa idh, kumbuka, taadhana, ametangaza rabbukum, mlezi wenu. Katumia neno rabb kwa sababu rabbu analea, na mlezi mnamjua shida anayoipata kama ni mwanadamu, mnamjua mahangaiko anayohangaika kama ni sisi wanadamu, mnamjua mlezi. Wenyewe hawakukosea aliposema kuzaa sio kazi, kazi ni kulea. Hawakukosea sana, kwa sababu kuna mihangaiko ambayo huenda wengi wetu tunahangaika kwa ajili ya kuwalea tuliokuwa nao, na ndio sababu ya kuwa na nywele nyeupe mapema. Huenda wengi wetu tumechanganyikiwa kwa sababu ya kuhangaika kwa wale tunaowahangaikia kuwalea, ili kuhakikisha wanapata wao mustakbalun rai', mustakbali mzuri katika maisha yao. Unahangaikia kumsomesha, unahangaikia kumpa adabu, unahangaikia kumtibu, unahangaikia na nini na tena na tena na tena. Rabbu ni mlezi. Kuna mambo mengi mlezi wanayafanya kwako, lakini Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili kwa sababu kuna mengi anakufanyia wewe. Ndio maana akasema wa idh ta'adhana rabbukum, mlezi wenu pale alipotangaza, tangazo lake ni nini? Wala in shakartum, ikiwa mutashukuru neema zangu, la azidannakum, mimi nakuahidini kukupeni nyongeza katika neema zangu. Fahamu ahadi ya Mwenyezi Mungu haivunjwi. Ikiwa anatuambia innal ahda kana mas'ula, ahadi itaulizwa siku ya Kiyama, kwa nini haikutekelezwa? Au la zaidi wa kutekeleza ahadi zake ni Allah. Waman asdaqu min Allahi qila, ni nani mwenye maneno ya ukweli ambayo hayana uongo kuliko Allah? Pengine mimi nikikuahidi utasema ah, huyu binadamu kuna mapungufu na madhaifu mengi. Utakuwa una tarakab, lakini na tahadhari, kwa sababu unajua mapungufu. Ndio hawakukosea wale waliozungumza katika Bani Israili waliopita. Nabii Sulaimani alipomwona mdudu chungu anahangaika kutafuta riziki yake, akamwambia wewe, kwa mwaka kwani unakula sukari kilo ngapi? Akamwambia angalau nipate kipande, angalau gramu kadhaa tu ya sukari kwa mwaka mzima, kipande tu, at least labda robo hivi. Basi akamwambia mimi nitakupa nusu yake, usihangaike. Basi mdudu chungu akikitumia, lakini akakiweka akiba. Anasema kimalize hiki, nikija umemaliza kabisa. Alipokuja Nabii Suleiman katika ahadi yao kufika, namuona mdudu chungu ameweka stock, ameweka akiba. Naambia mbona hujamaliza? Na mimi nilikwambia wewe tumia tu, nitakuletea kile ambacho kinahitajika wakati ukifika. Anasema kwa Mwenyezi Mungu likuwa sie kiakiba, najua hanisahau, lakini we ni mwanadamu, Huenda ukanisahau, nimeona bora nijikinge mapema, huyu bwana asije akaahidi lakini hafiki siku aloahidi, nikafa njaa mimi bure. Mwanadamu hesabu zake ndani kuna mapungufu, lakini Allah akiahidi anatekeleza. Kwa hiyo anaposema kwamba ikiwa utashukuru mimi nitakuongeza, ikiwa utashukuru neema zangu, Allah anasema nitakuongeza. Kwa hiyo ukishukuru juu ya afya aliyekupa Allah, Allah atakuongeza afya. Ukishukuru juu ya ilmu aliyokupa Allah, Allah atakuongeza ilmu nyingine. Ukishukuru juu ya neema yoyote miongoni mwa ni'amillah, Allah atakuongeza. Ni wangapi tumeshukuru neema zake? Mmoja katika watu wenye hekima aliwahi kusema, alyaumu yauman, siku ni mbili, addahru yauman, ulimwengu ni vitu viwili, ulimwengu ni siku mbili, mambo ni mawili, yaumun laka wa yaumun alaika. Siku hizo mbili, moja ni yako, nyingine si ya kwako. Yani siku yako ni ile kwamba kila kitu wewe, masha Allah, hata ukipaka rangi jiwe watu watakwenda kulinunua ghali. Wewe siku yako unateleza tu katika mambo, siku yako. Lakini usisahau kwamba katika ulimwengu kuna siku ambayo si ya kwako, yaumun alaik. Siku hiyo mambo huenda mrama, kila kitu kikawa hakishikiki, hakikamatiki, mpaka unajiuliza, na wengine wakasema fulani jirani yangu kaniroga, kwa sababu siku sasa sio kama vile ilivyokuwa. Hizi siku mbili kila mmoja zinamtembelea, kama tulivyosema kwamba wengine wameenda mbali zaidi wakasema sio mbili, thamaniyatun tamurru ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun usrun wa yusrun thumma suqmun wa afia. Mwingine alisema hivyo kwamba mambo ni manane, sote tunayapitia mambo manane hayo, na hakuna budi kwa mwanadamu yoyote atayapitia mambo manane hayo. Yepi? Sururun wa afia, sururun wa huznun. Kuna siku unakuwa na furaha, lakini furaha haitodumu, itakuja siku ya huzuni. Lakini hayo ni mawili. La tatu na la nne, kuna furqatun wa ijtima'un, kuna kuunganishwa na vipenzi vyako, lakini pia kuna kutenganishwa. Kuna siku utakuwa pamoja, kuna siku mtakuwa mbali mbali, kama mashariki na magharibi. Lakini la sita na la saba sema ni usrun wa yusrun, kuna wepesi lakini pia kuna uzito. Wepesi upo lakini na uzito huja pia. Lakini pia la saba na la nane anasema thumma suqumun wa afiyatun, kuna kuumwa na kuna kuwa salama, kuna maradhi, kuna afya. Haya ndiyo mambo ambayo unaweza ukaweka katika vitu viwili. Ad-dahru yawman, yawmun laka wa yawmun alaik. Huyu ni Imam Ali karrama Allahu wajha. Pia nanasibishwa maneno haya kwa Imamu Shafi'i aliyeyasema maneno haya kwamba ulimwengu ni siku mbili tu, siku yako na siku juu yako, yani siku yako na siku nyingine sio yako. Fa idha kana lak fala tabtar. Sasa ikiwa siku yako, usiwe na kiburi. Na siku yako inakuwa mambo yanakwenda vizuri, mambo yamenoga, mambo yanafurahisha. Siku yako ni siku ambayo ni celebration, ni afrah, ni siku ambayo ni kicheko. Basi ikiwa siku yako isiwe sababu ukawa na kiburi kwa sababu mambo yako yamekunyokea. Fa idha kana laka fala tabtar, kiwa yako siwe jeuri. Wa idha kana alaika fala tadjar, na ikiwa siku si ya kwako usibabaike. Fahamu kwamba ni sunnatul haya ala alibad, Ndiyo sunna ya maisha, inna ma'al usri yusra. Hii ndivyo tunavyoishi katika hii dunia. Alyawm asal wa bukra basal, Waarabu walikuwa wakisema leo asali, kesho basal, yani kesho kitunguu, au kesho inakuja kinyume na ile tamu uliokuwa umeipata leo. Hii ndio mambo ya maisha unayoishi. Cha muhimu Muislamu, Mtume amemsifu akisema, ajaban li amri lmumini inna amrahu kullahu fihi khair in asabahu sarraun shakara fakana khairan lah au asabahu dharraun sabara fakana khairan lah. Muislamu mambo yake yanafurahisha ajabu. Kwa nini? Anasema akipata zuri anasema alhamdulillah, akipata la kumkera pia anasema alhamdulillah. Yote mawili inakuwa kheri kwake. Shukuru ya kumshukuru neema Mwenyezi Mungu ni darsa yetu ya leo. Lakini miongoni mwa sababu za kubaki neema na kuendelea kuwepo, zitambue. Sote tunatamani tuwe wazima hivi hivi, sote tunatamani tuwe na neema hizi ambazo Allah ametupa, hajatunyang'anya kama alivyowanyang'anya wengine hivi hivi. Sote tunatamani tuwepo katika raha hizi ambazo tuko nazo namna hiyo hiyo. Sasa ni ipi sababu itakayozifanya hizo neema zibakie? Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Miongoni mwa yale yanayosababisha kubakia neema ni tangazo la Mola wetu kwamba ukishukuru utaongezwa. Na kuongezwa maana yake ni kubakia na kuzidi zile neema. Wala in kafartum, lakini mkikana, mkikufuru neema zangu, inna adhabi la shadid, hakika adhabu zangu ni kubwa, hakuna anayeziweza. Mimi siku zote nikiingia bafuni kwa ajili ya kutaka kukoga, hususan katika wakati huu wa baridi, kama sijapata maji ya baridi yakawa moto, basi mwili wangu hauguswi na maji hayo. Huwa nasema ya Rab, lau kama hukuweka adhabu ya moto, uliweka tu maji baridi watu wakoge, basi ingetosha kuwa ni adhabu. Hususan katika zile nchi za baridi. Kuna sehemu ukienda unaambiwa sasa usikoge maji ya baridi, utakufa. Haya maji haya yangekuwa ni adhabu tosha. Maji baridi unayapenda yanapomiminika katika koo yako wakati wa kiangazi, pia katika mwili wako, lakini wakati wa baridi kugusa mwili wako ni adhabu. Basi lakini Mwenyezi Mungu anasema adhabu yangu ni kali, ni kali, hakuna anayeiweza kwa wale wenye kukana neema zangu, ambao hawashukuru neema zangu. Miongoni mwa asbabu za kubakia neema za Allah ni kumshukuru Allah juu ya neema ambazo umepata na kuzitumia ipaswavyo, na usibakie nazo wewe, kuzitawanya kwa wengine ambao hawakubahatika. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kutufundisha hayo. Mshairi mmoja aliwahi kusema pia, idha kunta fi na'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim ilayha bishukri al-ilah fa innal ilaha sari'un niqam. Ukiwa katika neema yeyote, ichunge chunge ile hiyo neema. Umejikuta uko katika mambo mazuri, neema, furaha, hali njema, ichunge chunge hiyo neema, kwa sababu maasia yanaondoa neema, madhambi yanaiharibu na kuidumaza na kuichafua neema. Fa innal maasi tuzilu ni'am, maasi ndiyo yanayoondoa neema. Peleka mawazo yako katika kauli yake Mwenyezi Mungu, walau anna ahla alqura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, na lau kwamba watu wa vijiji hivi na miji hii wangemcha Mwenyezi Mungu na kumwamini kikweli, Tungefungua kutoka katika mawingu, kutoka mbinguni, baraka nyingi sana na ardhini. Lakini kilichofanya Allah asineemeshe na kuleta baraka zake nyingi sana ni maasi na kufru. Kwa yale maasi yale yanainyang'anya na kupora neema ambazo Mungu amekupa. Fa innal maasi tuzilu ni'am wadawim ilaiha, dumu na neema hiyo, bishukri lilah, kumshukuru Mwenyezi Mungu almun'im. Fa innal ilaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu sari'un niqam, kama vile alivyoleta ni'am ni mwepesi wa kuleta naqam. Naqam ni kinyume cha neema, naqama. Ndugu zangu, Mtume alitaja katika moja miongoni mwa hadith sahih alizosimulia Imamu Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala inna thalathata min bani Israil abras wa aqra wa a'ma arada Allahu an yabtaliyahum fa arsala ilayhim malakan. Mtume anahadithia hapa, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika watu waliopita kabla yetu, mmoja alikuwa na maradhi ya ukoma, mabalanga katika mwili wake, na mwingine alikuwa hana nywele kichwani, na mwingine alikuwa kipofu. Mwenyezi Mungu amemnyang'anya neema ya macho. Hawa watu wana mitihani. Mwenyezi Mungu akataka kuwaonja, fa arsala ilayhi malaka, akawatumia malaika, malaika akawaendea. Fabadaa bil abras, malaika akaanza na yule mwenye maradhi ya ngozi, maradhi ya baras, akamwambia nimekuja, ayu shay'in ahabbu ilaika, niambie unapendelea nini katika sasa hivi ili nimwombe Allah akupe. Yule bwana bila ya kumung'unya maneno akasema aljildul hasan wallaunul hasan, nataka nipate rangi, sio rangi tu, rangi nzuri na ngozi, sio ngozi tu, ngozi nzuri. Tizama, taamal vizuri maneno, maana yeye anaumwa ule ugonjwa ambao unakuwa na weupe weupe katika baadhi ya viungo, na pengine watu wanamuona ni mtu mchafu, kumbe ni mtihani Mwenyezi Mungu amempa. Wengine labda wanamkimbia. Sasa alipoambiwa unataka nini, kitu kikubwa alichokikumbuka ni wakati ule kile kinachomkera pale katika maisha yake ambayo ni maradhi yale. Akasema atamanna an ajida jildan hasanan wa launan hasanan, nipate ngozi nzuri na rangi nzuri. Famasahahu, Mtume anasema yule malaika akamfuta kama kumpapasa hivi katika mwili wake. Fa'utiya launan hasanan wa jildan hasanan, akapewa rangi nzuri, sio rangi tu, rangi nzuri na ngozi nzuri. Kisha huyo akaulizwa suala la pili, ayul mali ahabbu ilaik. Sasa unajiona ulivyo tayari, ngozi nzuri, umerudi katika hali nzuri. Sasa ungependa biashara gani? Ni opportunity, ni golden chance. Ungependelea kitu gani katika mali? Akamwambia libil, nikipata ngamia mimi basi nimeshatoka katika dhiki ya maisha. Fa utiya naqatan ashraa, akapewa ngamia ashra, yani yule ambaye yuko karibu kujifungua, ana miezi 10 mimba yake, na akifika hapo ngamia huwa tayari atazaa. Kapewa hilo ngamia kubwa na tayari atazaa, likazaa mpaka anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakana lahu wadin min al-ibil, ikawa Ukifika katika sehemu ya zizi lake unaangalia madda albasar, wadi ile jangwa, sehemu yote ngamia wa fulani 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 wa kwake. Yani kama vile ikipita gari unaambiwa ya fulani ya fulani ya fulani ya kisiwa chote cha kwake. Sasa huyu mtu jangwa lote pale, kila ngamia wa kwake, kila ngamia wa kwake. Wadi min alibil, si sehemu ya ngamia 10, 100, wadi. Neema za Allah. Thumma utiya biaqra bil aqra, akamjia yule alikuwa kipara hamei nywele, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaika, wewe unapendelea nini? Akamwambia mimi alisema an yuida ilayya sha'ri sha'ran hasanan, napendelea nini? Nywele nzuri, sio nywele tu nzuri. Angalia vizuri maombi yao hawa wawili. Yule anasema rangi nzuri, si rangi yoyote tu, na yule anasema nywele nzuri, sio bora nywele tu, nzuri. Famasahahu, akamfuta katika kichwa chake na mwili wake. Fautiya sha'ran hasanan wa jildan hasanan, rangi nzuri, akapata na nywele nzuri. Akamuuliza ayul mali ahabbu ilaika, ungependelea mali gani? Akamwambia albaqara, nipe ng'ombe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia huyu mwana, anasema baqaratan hamila, ng'ombe aliye na mimba, akawa na ng'ombe madda albasar. Thumma utiya bi'ama, kisha akaendewa kipofu, akamwambia he, ayul mali ahabbu ilaik, anasema wewe unataka nini? Ayu shay'in ahabbu ilaik, ungependelea nini? Angalia huyu bwana alichosema, tofauti na wale wengine wawili. Anasema an yarudda ilayya basari hatta ubsira nnas. Wa kwanza akasema sha'ran hasanan wa jildan hasanan, wa pili kasema sha'ran hasanan, wa kwanza akasema launan hasanan wa jildan hasanan, watatu anasema an yarudda Allahu ilayya basari hatta ubsira nnas, Mungu anirudishie macho yangu ili nione. Akusema macho mazuri, kwani hakuna macho mazuri? Kuna wangapi wasema bwana macho mazuri kweli kweli anayo? Kwani hamna macho mazuri? Macho mazuri yapo pia, na wengine huwa wanapenda kwa sababu ya macho tu, na ndivyo wanadamu walivyo, na wengine kwa kusikia sauti, na wengine mpaka waone wahakikishe. Ndio maana kuna msemo mmoja wa Arabu wanasema tasma'u lilmuaidi khairun min an tarah. Almuaidi alikuwa bwana mmoja, sifa zake zote zimeenea kila pahali, kila unapo sifa zake. Ni nani huyu? Ni zaimul qabila Almuaidi. Ilipofika wakati huyo mfalme wa wakati ule aambia, hebu nionyesheni huyo mtu ni nani. Alipoletwa mbele yake, kama wanasema Waswahili, hata kwenye kiganja hajai, yani akamdharau sana. Ih, huyu ndo misifa yote hiyo, ndo huyu zogo lote ili duniani, Almuaidi ndo huyu. Ikabidi amuulize, kwa nini wewe watu wanakupenda? Kwa nini umepata misifa yote hiyo? Kwa nini wamekufanya wewe ndo mkubwa wao, kiongozi wao? Huna shape nzuri, huna rangi nzuri, huna sura nzuri, huna chochote kizuri, kitu gani? Wakati wanaongea akamwambia, al-insanu bi asgharaihi, mwanadamu hujulikana kwa vitu viwili vidogo, al-lisanu wal-qalb, ulimi wake na moyo wake. Usiangalie sura yangu ukanihukumu, wala mazingira ulioyaona ukahukumu. Utamjua mtu ni mtu kwa vitu viwili vidogo, moyo na ulimi. Ndio maana wenye kusema wanasema takallam hatta arifak, ongea ili nikujue, kwa sababu ukishaongea tu nitakujua wewe ni nani, nitajua kama ni muungwana au si muungwana. Ukishaongea tu yale maneno ambayo wewe unaongea, nitajua leo tumejiwa na mtu. Lakini maneno yale yale ndiyo yatakayokutofautisha ukawa wewe ni mnyama zaidi ya mnyama kwa maneno yako.
Takallama hatta takallam hatta a'rifak. Yule bwana akasema kweli, lihadha sawadaka jamaa ahluk, kwa haya ndiyo yaliyowafanya watu wako wakakufanya mkubwa. Kweli kabisa, mtu sio mwili, sio kimo, sio rangi, sio hadhi ya pesa, sio mtu, ni ulimi na moyo wake. Nikusema tasma'ul muaidi khair min an tara, yani bora umsikie kuliko kumuona. Ukimsikia ni bora kwako, ukimuona utamdharau. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anataka kutupa funzo hapa juu ya neema zake anazowamiminia waja wake. Ayarudda Allahu ilayya basari hatta ubsira nnas, mimi nione macho tu anirudishie nione. Famasahahu waradda Allahu ilayhi basarahu, akamfuta Allah akamrudishia macho yake. Thumma qala lahu ayul mali ahabbu ilaik, ayul mal ahabbu ilaik, unataka mali gani? Akamwambia ghanam. Angalia kusema ngamia wala ng'ombe, ghanam, mbuzi, mbuzi ananitosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia shatan walida, mbuzi mwenye kuzaa sana, akazaa mpaka akawa na upeo wa macho, kukawa kuna wanyama tu. Huyu akawa wajib min al-ibil, huyu wajib min al-baqar, huyu wajib min al-ghanam. Ikakaa baada ya muda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma tena malaika huyu katika sura ya mtu aliyekatikiwa, mwenye shida na tabu na dhiki, nguo zinatoa ishara kwamba yeye ni nani. Akaja kwa huyu mtu wa kwanza aliyekuwa na mbalanga na ukoma, akamwambia, mi nimekuja ndugu yangu, inqata'at hibali fi safar la balagha li fi safari illa billah thumma bika hal la tasaddaqta ilayya biba'irin wahidin atabalaghu bihi fi safari. Nimekuja ndugu yangu, ehe, ujaji wako, mimi ni msafiri, nimekatikiwa na safari yangu na shida hapa unaponiona, na siwezi kufika ninakokwenda mpaka kwa msaada wa Allah, alafu na wewe unisaidie. Je, unaweza kunipa angalau mnyama mmoja tu iwe transport yangu na safari yangu iendelee? Sikiliza jibu la bwana huyu aliyeendewa, akamwambia alhuququ kathira, mambo ni mengi, haki ni nyingi, kuna watu mbalimbali wana haki zao zimezidi, kwa hiyo hawezi akaongezeka mwingine hapo, na inaonyesha wazi ni uongo. Haki gani? Wewe ulikuwa huna chochote. Amenikumbusha Dr. Al-Uraifi, mmoja katika wanachuoni wa Saudia, anasema kuna bwana alikuwa tajiri sana. Huyu bwana kwa bahati mbaya au nzuri hakuwa na mrithi hata mmoja, hana mke wala watoto wala wazazi. Akafa, akaacha mali nyingi sana. Mali zake zikitizamwa, ni nani mtu wake wa karibu? Nchi zetu nyingi zina ihsaiyati ya watu, ikapatikana wapo jamaa zake ambao ndio warithi wa pekee, lakini sio ndugu zake, ni watu wa mbali. Maana ikiwa wale asli na far'i hawapo, wale wa mbali mbali wale nao wanapata chance. Au huko huko sijui mtoto wa shangazi wa shangazi, sijui wa mjomba wa mjomba, sijui nani huko. Manake hata ule uhusiano wa karibu ulikuwa hakuna, ni ule udugu wa Swahili wanasema wakukutana kwenye pakacha, udugu wa makopa na mihogo. Akaambiwa bwana, kuna watu wake huyu, lakini huko sasa waiteni hao ndo warithi. Wakaitwa. Kadhi akamwambia, mnajua kwa nini nimewaita hapa? Anasema hatujui kuna nini. Wewe wenyewe sisi hali zetu ndo hivyo hivyo, hakuna hata mtu anayetudai masala ya mambo ya pesa, sisi hatuna habari. Akamwambia hapana, mnamjua fulani? Sema ndio tunamjua. Ni nani? Ni ndugu yetu, lakini ndugu huko mbali mbali mbali, lakini wala hatuna habari naye, wala yeye hakuwa na habari na sisi. Kila mmoja na mambo yake, yeye na hamsini zake na sisi na za kwetu.
Hata harusi tukimwalika alikuwa haji na yeye, yani hatuhusiani kabisa katika mambo ya ukaribu karibu mpaka utuite kwa ajili yake. Asema no, huyu kafa. Na tumetizama katika watu wenye kustahiki kumrithi hakuna baba wala mama wala mke wala watoto, warithi wa pekee ni nyinyi ndugu watatu. Mmoja asema hebu rudia. Kad yajma'u almala ghairu warithihi, mali mara nyingine hukusanywa na aliyekuwa hatoila. Mmoja katika washairi aliwahi kusema maneno makubwa, amwaluna lidhawil mirathi najma'uha waduruna likharabi dahri nabniha, sema mali zetu kwa ajili ya watu watakaorithi tu tunakusanya, na majumba yetu tunajenga tu kuja kubomolewa baadaye. Sisi huenda tukajenga majumba hata hatulali, wakalalia wengine kabira na akabira. Bwana, nyinyi ndio warithi. Anasema kila mmoja katika wale alikuwa na nasib ya mirathi ya mali zaidi ya milioni 30 dola, zaidi ya milioni 30 dola, rial za Kisaudi nyingi sana. Kila mmoja, sio wote, kila mmoja more than 35 million dola. Sasa kila mmoja akampa cheki yake kadhi. Baada ya kuwapa cheki zao za mirathi yao, akamwambia mimi nina ombi moja kwenu. Ehe, omba. Kwa sababu marehemu hakuhusia, hakuacha wasia wowote, kila mmoja atoe milioni 1 rial. Nyinyi katika hizo pesa alizokuwa amerithi atoe ili tumjengee huyu marehemu msikiti, iwe sadaqatun jaria yake. Wewe toa milioni 1, wewe milioni 1, wewe milioni 1 riali, kila mmoja katika. Wa kwanza akasema mimi nina madeni mengi kweli kweli. Wa pili akalia sana, akakosa hata cha kusema. Wa tatu akasema ikiwa hakujifanyia mwenyewe, mimi hakuna maana yoyote ya kumfanyia. Jamani, hizi hela si zenu, zimekuja tu hivi hivi, ni golden chance, imetokea sudfa tu. Kutoa hata milioni 1 tumfanyie aliyesababisha nyinyi mkapata hizo, mnasema mna madeni. Huu ndio ulimwengu. Anamwambia nipe angalau katika ngamia uliopewa na Allah mmoja tu, ili niende safari zangu niwahi. Akamwambia alhuququ kathira, haki ni nyingi bwana. Nawaambia wale matajiri ambao walikuwa hawana chochote katika maisha yao, kisha wakapata, kisha wakawa mabakhili. Someni kutoka katika hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema kaanni a'rifuku, ile malaika anamwambia wewe, si nakujua wewe, kama nakujua vile wewe ulikuwa una maradhi, watu wanakukimbia, wa kunta faqiran, ulikuwa maskini, huna kitu. Sikiliza jibu la pili, ambia warastuha kabiran an kabiri, hizi mali nilizirithi kwa mababu wa mababu zangu, na uongo juu. Warathtu ni wirathi hii, kabiran an kabiri, unanijuaje wewe? Yule akamwambia in kunta kadhiban fasayyaraka Allahu ila ma kunt, ikiwa unasema uongo Mungu atakurudisha katika hali uliyokuwa kabla ya hapa. Huyo akaondoka, kenda kwa mtu wa pili alikuwa kipara. Yule wa pili akaambiwa kama alivyoambiwa wa kwanza, na yeye akajibu kama alivyojibu wa kwanza, na yeye akamjibu vile vile, ikiwa mwongo utarudi katika hali yako ya zamani. Kenda kwa mtu wa tatu akamwambia, bwana, ana ibnu sabil miskinun, Inqata'at alhibal, mimi ni fukara, ni mpita njia, ni msafiri, minzi zangu zote za safari zimeharibika, naomba unisaidie mbuzi mmoja kwa ajili ya safari zangu. Akamwambia, bwana, khudh ma shi'ta watruk ma tasha. Unaona wa mbuzi hapa, chukua sehemu utakayo, niachie mimi unachotaka. Wallahi la ajhaduka fima akhadhtahu alyawma lillah, sitokuzuia leo kwa chochote utakachokichukua hapa kwa ajili ya Allah. Laqad kuntu kafifa albasari faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu usione hivi, Mungu amenirudishia macho yangu. Wa kuntu faqiran fa aghnani Allah, na nilikuwa sina kitu, sione hii mali tu, mimi nilikuwa fukara, Mungu akanipa. Kwa hiyo chukua unachotaka. Tena hakumgawia, chukua utakacho, niachie unachotaka. Al-akhuka alhaq, akhuka alhaq man yaftahu laka qalbah wa yaftahu laka jaibah, ndugu yako wa kweli ni yule aliyekufungulia moyo wake, lakini si hiyo tu, akakufungulia na mfuko wake, ukatia mkono mfukoni ukatoka na kiasi chochote unachotaka bila kukuambia rudisha kiasi fulani. Khudh ma shi'ta watruk ma tasha, chukua utakacho, sikuwa hivi mimi. Akamwambia barakallahu laka fi malika amsik malak, Mungu akutilie baraka katika mali zako, endelea kuwa na mali zako, mimi sihitaji kitu. Innama btulitum, nimekuja ni mtihani tu. Radiyallahu anka wa sakhita an sahibaika, Mungu amekuridhia wewe na Mungu amewakasirikia wenzako wawili. Yeye akaendelea kuwa na mali zake na zikazidi, wale wengine wakafutwa, wakarudi katika hali zilizokuwa zamani. Yule kipara akarudi na kipara chake, na yule mwenye maradhi ya mbalanga akarudi na maradhi yake, na wakawa masikini tena. Ukiwa na neema ichunge, ishukurie kwa Allah, Allah atakuneemesha. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'il wa fudulil khabar وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما.